Wafanyabiashara wadogo katika masoko ya Tengeru na Usariva wameeleza kile wanachokiita unyanyasaji wanaofanyiwa na afisa biashara wa masoko kwa kuwaondoa kwenye maeneo wanaofanyia shughuli zao, wakidai hali hiyo imesababisha biashara zao kudorora kutokana na kuwekwa kwenye maeneo machafu na yasiyo na wateja. Kando na hilo, afisa masoko huyo anadaiwa kuwa na kuwasumbua wafanyabiashara kwa kuwatoza kila mfanyabiashara kiasi cha shilingi 50,000 ili kupangiwa eneo lenye mzunguko wa wateja. Ramadhani Mvungi amefuatilia swala hilo.
Zainab Mabula na Josephine Isaac ni miongoni mwa wafanyabiashara wadogo waliokumbwa na kadhia hiyo. Wanasema baadhi ya askari mgambo nao wamekuwa wakishiriki kuwakandamiza sokoni hapo.
Wanayetunyanyasa ni ofisa biashara pamoja na migambo. Tunaomba mkuu wa mkoa utusaidie baba.
Tukafukuzwa, tukaingizwa ndani, utafikiria ni ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hakika ninachoongea ni kwa uchungu. Wamama kila leo tumekuwa wakurudisha mizigo nyumbani.
Baada ya kusikiliza kilio cha wafanyabiashara katika mkutano wa hadhara, Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ameagiza uongozi wa wilaya kumpangia kazi nyingine afisa biashara huyo pamoja na kuwachukulia hatua mgambo wanaokiuka maelekezo ya Rais John Magufuli kuhusu wafanyabiashara wadogo.
Mtumishi yeyote ambaye atapuuza maelekezo ya kiongozi tutamchukulia hatua, na tunaanza na Elibariki. Nimwambia mkurugenzi kuanzia leo amtoe kwenye eneo hili. Kama kuna mtu anaona maelekezo ya rais hayawezi, atafute nchi nyingine ya kwenda kukaa. Kwa sasa yeye amekabidhiwa nchi.
Wakati hayo yakijiri, afisa biashara Emmanuel Nko anayetuhumiwa hakuwepo eneo la tukio, huku jitihada za kituo hiki kumtafuta ili kujibu tuhuma hizo zikiendelea. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.